Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda, niliogopa yangenishinda. Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda, niliogopa yangenishinda. Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda.
What's happening, guys? Guardian Angel, Jima Nagwanso, Music Doctor. Tuko hapa kuna vibe moja amazing hapa Seven Heaven Music Studio.
Kwako unipae uzima, nakupa.
We're working on an amazing album, to be precise. The reason why we decided to make it look the way it is is because tunataka tu kufanya kuwe involved in the building of the project, and also for you to know what we do before we have a whole project done.
Kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya.
Several people are involved. Kuna audio producer Kama Kawa. Kama Kawa, you know who to expect. Vicky Pon Dis. Vicky Pon Dis is the guy who's going to be doing the audios.
High tempo, up tempo.
Ay, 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 ay.
Hapo sasa.
Amazing, amazing. Kwenda, kwenda. Hallelujah. Hey! Ndio sasa bana.
Yeah, my name is Vicky Pon Dis. I'm an audio producer, I'm a music producer from Kenya, East Africa.
Oh. Kwenye malooks hapa bana.
Asante.
Ona kona.
Upo?
Umo.
Yeah.
Aje bro.
Fiti sana.
Karibu man.
Unakuaje?
Safi safi.
Okay, the first time I worked with Guardian was the year, it was in 2017. That's when we did our first project. That was Nadeka, 2017.
Hey, what you know? See when I go start talking about love, Father God, you know. Bless. Hey, yo, Vicky, let it go.
The guy's like my brother. So even before work, he's my brother. So we have some work chemistry. We have some good work chemistry. So that makes it very easy for us to work, to do it songs. Yeah.
The reason why I prefer working with Vicky is because I have worked with him for quite a long time. I've been working with Vicky for the last, I think, should be now 6 years. From my debut song, Nadeka, I have done almost all my songs with him. Of course, with other producers as well. I work with other producers. I've worked with Teddy B. I've worked with Jackie B. I've worked with Alexis on the beat. I've worked with Ihaji. All of them amazing, amazing producers. But Vicky, we have had a working relationship for quite a while. So then that's why he is the one who's involved on this project. Alexis also has a song that he has mastered on this project. Then Vicky has done most of the songs.
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama.
Yeah, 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 yeah.
Nice one, nice one, nice one, nice one. The whole process it's been so much fun. It's been great, yeah, working on all the songs. So my role in this album, I'm the main audio producer. So my work is just helping Guardian in arranging the songs and Doing mixing, doing the mastering over the songs. Basically, it's been great, manze.
Tazama ishi sasa, kumtazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tukitazama.
Some of the artists who are in the album are DJ Kez, of course, who is also signed under our label, Seven Heaven Music.
My name is DJ Kez Kenya. I am a solo artist under Seven Heaven Music, and I'm very excited to be here to share with you a few things. First started doing music as a choir member. Alafu I did my first solo song October of 2021. And so, yeah.
Good.
Umeiokota.
Fiti sana, fiti sana.
Sasa tunyime interlude.
Yeah.
Tuitoe, eh?
Tunyime interlude.
Aya.
Hata ikuje huko ama iende straight up.
Iende straight tu.
So when I first met Guardian Angel, we went to the studio. The very first time, the very first day we met, we went to the studio. And I remember I gave my a sample of the music that I had been working on at the time, which was Jipende and Unaweza, that you guys have been able to listen to. Munaipenda, munazipenda sana, hizo nyimbo mmezipenda sana, we thank God. And there was a third song that you guys have not heard that you're going to hear, or you have actually heard at the time we are dropping this video. And that song is called Uzima. And I remember Guardian just played it for us. We were in the studio and Guardian played it for us. And I was like, wow, oh my goodness. The message and the timeliness of the message of that song was what reached out to my heart. And I remember telling him, you know what, si tufanye hiyo kama nyimbo ya kwanza. If you ukiagree kunisign, can we do this as the first song that we'll release as a label, and DJ Kez featuring Guardian Angel? And I am so happy that this song made it to the album. And I hope it blesses you guys. And whatever it is you're going through, may this song be a constant reminder that despite the fact that you may not see him working, he's right there. He's working for you.
There is One Miracle. Then there's Kamuhunja, who is also part of the album. Well, those are guys I've worked with in the album. We've done several songs with. So yeah, just a few guys, because I think those are the ones who were available at that time, and because we had desired to work with them for a long time. So when we got an opportunity, then of course they were the ones who came through.
So my name is Sam. I'm a freelance photographer. People call me this boy Sam on Instagram and on my socials.
Jamaa Sam huyo hapa hatari sana.
Asante, shukran.
Nimework na Sam for long. Kama wazee, kwa 2015.
Forever, manze. Mapicha ziko kwa mamat.
Wazee. Sam ndio huyo bana. Check out Sam. Sam yeye anaitwa tu Sam. Ama? Ndio.
This boy Sam.
This boy Sam.
Yeah.
Alafu Mwasa hapa.
Yeah.
Mwasa yeye hutembea na Sam. Piga shughuli safi sana.
My role has been basically photography, taking pictures for the cover art. I've been working with Guardian for over 6 years now, counting. Working with Guardian, it has been such an experience. It's a fun one. It's been a very fun experience. I like working with him. We decided to do something new, something that people are not used to. So we tried something else outside the box. We went for it. I won't talk about too much of it, but it was something new, a new experience, a whole different thing that people were not expecting. Ikwe kwa cover art, so yeah.
Anyway, the big thing. Keza kwa.
Bro, piga picha bana.
We wacha.
Usmile mpaka unachoka bana.
Ready?
Hapo sawa. So we Have taken quite some time to plan for this album, like 4 months. We started working or thinking of building this album 4 months ago. Of course, we engaged the people we are working with on this album, who I will not mention now, but later on, you'll be able to see them coming on board. But then it's an album that we are collaborating with a music distribution company. So then we started getting into talks with them 4 months ago to just be able to see if we can be able to work on a project. Then now, after everything had been approved, we now started writing the music. So then when we were done writing the 10 songs, we engaged Vicky for him to just know that we will need him for the music production and for the album production. So then we, in between, we had so many other projects to do, because we have signed artists in the label, and we needed them also to have their projects running. So then we had to work on Kez's song for 2 songs, I think 3, 4, 4 songs first, and video shoots and releases. It took us quite some time. So then I think that's why we stopped for a while working on the album, just to be able to clear her projects, so that now we settle in again to continue working on the album. Of course, we also had the inauguration rehearsals and the performance, which was huge and really consuming in terms of time. So that's why we kidogo tuli kwama kwama. But this week, because we've had enough time and our producer has time also, we've decided to finish the album in 1 week, record the 10 songs in 1 week. So we're going to be doing like 3 songs a day. So for the next like 3 or 4 days, we'll be done recording the album. Then we'll give him some time, like 2 weeks, to be able to do mixing, editing, and mastering. Then I think in the next like 1 month, the whole project will be done, and it will be able to go out. Challenge ile tumekuwa nayo ni kwa sababu tu ya time. It's because we don't have time. We have so many projects and a lot of things running around us as far as our music projects are concerned. So time ndo imekuwa challenge yetu, kufixing vitu ndio project iendelee kurun, mazee imetusumbua sana. So nacheki kama sahi tuko tu na hii 1 week, alafu kwanza next week tena sisi hao tume hit the ground running. So challenge tu inaweza kukua time. Writing music has not been a problem, or getting the people to work with on the project has not been a problem, so it hasn't been a big challenge. Resources stopped being a challenge a long time ago. Mungu ametusaidia sana, so tuwezi kusema ati oh, maybe tulikosa ka kitu ya kuendelea. Hapana, hiyo vitu iliisha kitambo. Mungu ametusaidia. So I think the challenge has just been time and being able to get time to finish the project, but we thank God we are here today. Hallelujah, tutaishi tukitazama. It's amazing, it's amazing, it's amazing.
Safi, amazing, yeah.
So it's like we are done, man. Lakini
Sasa hapa sauti ya demu itasikika hata si ndio?
sasa dem hafai kusikika hapa juu hayuko hapa leo. So nadhani tu hiyo ako kapart kametosha tu.
Ah, okay.
Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
Muamka siku hizi kwa mtu mzuri naamka saa 1 manze, mapema. Hiyo saa 1 ni mapema, asubuhi mapema. By saa 1 nimeamka kama niko na mood nzuri, naweza enda nikimbie kidogo around at least 4 kilometers, nirudi. Nikirudi, we have a guy who helps us to clean the compound, but I Most of the times decide to just do it by myself. Kwa sababu ni kitu napenda kufanya. It's part of my workout. So clean compound kidogo, make sure vitu no area iko safi. Also because we've not been here for long, so when we came in, garden kidogo ilikuwa haijakuwa complete. So gardening kidogo hapa na pale, kupanda tu maua. And after that, of course, bibi yangu anakuanga ready hapo kwa mlango na kikombe cha chai. Amazing sana. So nikishapata chai, of course before that ni kufeed the birds. Lazima nitoke hapo na kimahindi kizima nifunge hapo ndo birds wapate kitu ya kudish. Then chai of course. Around saa 4 saa 5 studio time. Leta, leta, leta. Leta bibi yangu. Hizi ni zile makrosa mbili.
Niliona ndogo nakula tatu. My name is Esther Jeanette Ngenyi Musila Omwaka, aka Guardian's Angel. I also have other crowns. I am a wife, I am a mother, I am an international civil servant, and I also act as my husband's manager. Yes, Guardian has been working on an album, and my role in the album was planning who we want to collaborate with, planning, of course it's 10 songs, but we had to choose, we have to choose the songs that we want in the album. So it has taken us a lot of time to plan, make sure we have the best out of it. Yes, so it has taken us, it has been a lot of work, but so far, so good. The planning began, I think, 3 months ago, 4 months ago, and we are still in the process, and we are yet to get to the middle of it. So yes, it still has a long time. Planning, planning, planning has taken a lot of time because we want the best out of this album. This is not the first album that I have been involved. We have had a previous album, Thanks for Coming, which was very successful. And then we had another album, Victory, which also was very successful. And I believe this one will even be greater. I am not involved in the music making process, but I am there as an ear to listen, because I believe I am the outside ear of everyone. So no, not musically speaking. Yes, just the planning part. Having a home studio is I think has worked very well for Guardian, because Guardian is very creative. He can be sitting somewhere, driving, sleeping, and once he has this vision or he has a tune or he has words, he will quickly run to the studio. So it has helped him to be more creative. He spends a lot of time in the studio. Sometimes I have to, I complain, to get him out, because he can spend a whole day. And because this is something that he loves to do, he loves to create, he loves to make sound, he loves to play his instruments. It has really, really helped him in his career. And I'm so grateful that we have a studio. This is his office. So yes, when I go to work, this is where he comes to work. I am not a musician per se, but I enjoy singing. So every time I need to, I feel like I want to do a song, and mostly Nyimbo za Tenzi, because that is what I grew up with. I always ask my husband, who is an expert in this, to help me at least bring out one or two songs. But no, I am not involved. You will not be hearing me in this album. But you never know. I might just surprise you.
What's happening, Guardian Angel? Jim Anagwan, music doctor of Seven Heaven Music. Well, the second day of creating a massive album. And leo tumeongezea msanii mmoja kwa album, A Miracle. I think earlier in the morning I had told you guys that Miracle will be coming through to be able to help us on signing as some agreement, then were able to create a song on the album.
Hey, yes, I'm Miracle Pierrot Mupatai. Mimi ni gospel musician na nimeokoka pia, ninafanya production na pia ni mwalimu wa music. So pia niko na studio hapo Kitengela inaitwa Mpatai Music Center, na pia niko na School of Music inaitwa pia Mpatai Music Center, the same too, na tuko hapo Kitengela pia. Yes, hii album ya Guardian Angel ni kubwa sana, upande wangu ni kubwa sana, na ninashukuru Mungu kwa sababu katikati ya waimbaji wengi sana pia Guardian Angel ameamua kuniweka katikati ya hao watu ambao ameshirikisha kukamilisha album hii ambayo imeandaa. Lakini pia nimesikia nyimbo kadhaa hapo kuachana na hiyo ambayo tumefanya na yeye. Ukweli hii album iko na mafuta nyingi sana. Hii album ni album ya nguvu sana. So ninaamini kwamba itabariki watu wengi na itafungua pia watu wengi na itasaidia kizazi hiki. Kuna nyimbo pia hiyo ambayo tumefanya hapo Kolela Te. Imagine mtu tumeimba Lingala, utafikiria eti ni mimi ambaye nilileta idea ya hiyo Lingala, lakini ni Guardian Angel. Mpaka nilikuwa najiuliza hivi Guardian Angel ni Mkongo wa wapi? Kumbe ni Mkongo wa Kenya, kwa sababu mwenyewe alitengeneza hiyo beat, mwenyewe akatengeneza music, mwenyewe akaleta idea ya chorus, maneno. So mi na feel vizuri sana, na feel kabisa very comfortable nikitumika na yeye, na ninajua hizi nyimbo zitawabariki sana.
Studio session ya leo, we have a plan to do 3, 5, 4 songs. We have a plan to do 5, 4 songs. Two songs tuna record, one song tuna record na Kez. So Vicky ako in studio. Tuna sample tracks kiasi za Kikale because tunataka kusikia tune fulani ya Kez ya Kikale. Tunataka ku try tune ya Kikale tusikie vile Kez ataweza kusound, but we don't want it to be urban. The other songs she's been doing ni urban kabisa, so hii na try kupiga Kikale deep kabisa. Hata mimi nimefanya Kikale town, but nili urbanize. So tunataka this time tuende kabisa pale pale Chamgie kabisa, pale mtaani chini, mtaani pale kabisa kwa mafans wetu huko chini. So believe itakuwa amazing, asio? Cheers, stay there. Miracle kuna vile anachuna gitaa hapa, anatuaibisha kidogo. So kuna cartoon kana ring kwa akili yangu, sijui kucheza vizuri hizo chords, but nitakuchezea kiwamacha alafu unichunie Miracle, au sio? Asante jo.
Ni kama inapitana kidogo.
Kali, kali sana.
Kale.
Hiyo ndio kweli.
Safi sana hiyo.
Wote ipata tu kiwewe tu.
Hello, moto. Photos.
Miracle, hapana, iko hivyo, chuna tu kidogo kidogo, mtu wangu, kiasi kiasi tu, hata si iko sawa, iko sawa. So tunaenda na hiyo sound ya Miracle. So Miracle anacheza ka chords kiasi, ka progression kiasi, tukaipatia hiyo feeling kabisa vile tunataka.
Usonge za karibu, kwa mbali.
Huyu kumbe ana ndio.
Manze?
Mi unajua kuandika beat, hata chorus si kuandika. Already as in ni kitu imekaa kwa akili tayari. So hiyo sijaiandika. So ni kuandika tu verse. So kila mtu ajitegemea hapa. Miracle chukua verse moja, Keza chukua verse moja, tujue vile itaenda. So kila mtu ajitegemea. Kuna cha kusaidiana ati cause si ati song tulikuwa nayo. Unajua? So kila mtu aendelee Tegemea hapo kwenye writing. Tusikie vile ita sound. Kawaida verse 1 ni yangu. Verse 2 na verse 3 piganieni na Kezi. Miracle na Kezi. Tutajua vile mtapigania verse 2 na verse 3 kulingana na vile. Otherwise pole pole nadhani tunaenda tu mzuri.
Mkono wako watu huzungumza waliosikia kukuhusu.
Mi verse yangu I think nataka itoke tu kama original sound ya vile chorus iko, of course. Na bado ni kwe vile muko kwa verse. Ile sauti kwe na kauzito uzito fulani hivi. Maneno basically zinaongelelea tu mkono wa Mungu, which already ni kama na feel ni kama nishamaliza kuandika, so mkinipatia mic mi nita enjoy tu kuendelea kupiga verse yangu.
Kwa mkono wako Baba umenikuza. Hey, hey, yeah.
Nimepiga mpaka nikasikia kwa kichwa Imebaki Miracle na Kezi. Sasa hii Kezi anataka kuteseka. Kezi amepanic, Kezi amepanic, anapanic, anapanic, anashangaa tu sijui nini ita happen. Wanaume ni wawili, kila mtu anapiga sauti ya juu juu. Juu Miracle pia anajua akiweka hapa verse yake itakuwa ni sauti twende twende. Sasa Kezi ako hapo na ka sauti yake soft soft hapo, anashindwa vile ata flow naye. Meanwhile Vicky anasuggest ya Kezi aimbe Kikale. Maneno za Kikale vile utazisema ati nipitapo katika bonde la mauti. Hiyo kitu inabidi useme ma words kama 70. Kumbe inamaanisha tu bonde la, hey, bana. So akona tu lines toa Kikale kiasi, inabidi ndio tuifix ingie kwa melody.
Huh?
Guys, hakuna haja ya kusema hizi maneno zote. Kuna tu vile unaweza piga tu kitu kiasi hapa na ikwe. Unasikia vile hii inalia? Hii ni yenyewe tu. So mi niko na idea hapa na feel ni vile hii song already na niko na feeling kuna vile verse inaweza anza ikiwa chini, alafu tukiingia kwa the second four bars, I mean like the second part of the verse ipandishwe kidogo. So na feel kama sauti ya Kez itaipandisha kulingana na vile hizi words za Kikale zinaingia, unajua. But Miracle kumbe ameshapanga verse yake vile anataka iende. Anaona tu sasa ati tena kuja kupunguza hapa few words ati tena tuweke Kez. Aha, mi wacheni verse yangu either iende yote ama munitoe. Miracle amejipigania hapo mzuri. Nimejaribu kusuggest ati two lines fulani tusongeshwe Kez awekwe kwanza ati ndo amalizie. Akasema tu hiyo ndo mahali utamu ya wimbo iko bro. Nataka nafikiria
Yeah, man.
Kez verse yake ingiana na ya Miracle.
Ingiane nayo aje?
Ndio tuko na verses mbili instead ya 3 verses. Si ati kwa sababu hatuna enough time, but itakuwa na italeta ladha fulani.
Na ladha fulani.
Leta hiyo verse Kez nikuoneshe.
Ya, kiukweli mimi hapo sikukubaliana na Guardian Angel kwa sababu kwanza verse yangu ilitaka katwa, yani ipunguzwe ndio tushikanishe na Kezia. So ijapokuwa mimi niliona kama hiyo verse yangu hapo, nilikuwa katika giza wala sikuona njia, nilikuwa nahisi hapo ndio yani utamu wa hiyo verse yangu. So wakati niliambiwa enti lazima tukate tuweke sasa hapo ya Kezia, nikaona hapana, hapo Guardian Angel hatakuwa amenitendea haki, hata Roho Mtakatifu atakasirika. So nikaona tu basi ni heri tu nimalizie, then tuweke chorus after hapo, Na nikashukuru pia walikubaliana nami na maproducer wote ambao walikuwa hapo kwa studio, hapa kwa studio.
Already imekuwa verse refu already.
Ni refu.
Itakuwa imeenda sana, eh?
Itakuwa tena tukiongeza yake, itakuwa
Saka, unaweza kata
Sasa
tunaweza
hata sasa.
hizi songs ni how long?
leta tu chorus already.
Alafu tufanyaje?
How long do you want the song to be?
Leta tu chorus alafu Keza apige sasa verse 3 tu. Keza anajaribu, amekuwa ameja Kikale, namwambia tufanye Kiswahili ndio kitu ikuwe rahisi, amekataa bana. Meanwhile mimi ile njaa niko nayo, yani nasikia hata ni kama nimeanza tena kuchoka. Tena nimeanza kusuggest sijui Keza apige tu verse kwa hiyo song nyingine. Hii song iishe. Bibi yangu pia amemaliza kupika, anasema tukule. Keza na yeye haezi imba kama haezi kula kama hajamaliza. So ile tuko standstill na ngoja Keza amalize kujua verse yake ndio tukule mazee. Hebu sikia hiyo mateso. I think hiyo haija to do justice. So ako huko anapambana na Kikale, amepiga hadi madhe. Atu interpret hapo mawords kiasi za Kikale.
Actually hata mom ndio amenisaidia kuandika mpaka hapo. Unajua wakati hatuwezi imba maneno yote, so najaribu hiyo Psalms 23 nibadilishe niimbe in a way yenye inaweza kuwa kama wimbo na Kikale.
Oh. Sasa si unajua sasa utunzi pia iko na hiyo usanii ya ku nini inashikanisha ingine inawachana na ingine kidogo kidogo.
Exactly. Yes.
But vile imetoka hiyo imeleta message.
Okay, good.
Unaona? Nilikwambia mchele ndo ilikuwa inakusumbua. Sikia amepiga verse take 1, take 2, verse yake imeshaisha. Unajua mtu alikuwa njaa anatusumbua hapo akiuliza interpretation. Kumbe ni kitu tungekula tu mchele kitambo tukuja hapa tupige, but imeingia safi. Napenda sana hiyo energy Kez ameweka kwa hii song. I think with time Kez vile anazidi kurecord voice yake inapata punch fulani yenye inani amaze tu, cause ukisikia punch yake kwa hii verse ni different kidogo from verses za songs zingine zile tumekuwa tukidu. Iko na punch fulani, iko na uzito fulani ile inanibamba, imeingiana na song.
Arue ole misus
Inaweza, inaweza. Ndio hiyo. Nilikwambia ulikuwa na need kukula. So na feel ni kama napenda vile song ipo, napenda na feel kama nimeachieve ile kitu nilikuwa nataka kupata kwa hii song na kwa hii sound. Hii tu ndo feeling tunaweza kuipatia. Meanwhile kuna places zenye tunafaa kuongeza vocals kiasi za watu wengi, na tutaifanya bila sisi kukua kwa earphones, tutasimamia tu kwa mic sisi wote tuiweke voices. So kila mtu voice yake yake, voices Ted, Miracle, Kez, kila mtu voice yake. Tuweke hizi parts mbili za harmonies, but parts zingine za song na feel kama tumeachieve vile iko. Sasa kazi kwa Vicky tu. Song ni dope, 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 dope. Amazing song, song fiti sana. Tumeget hiyo sound tulikuwa nataka, hata kama si song tulikuwa tumepangia, tumeget sound tulikuwa nataka. So I think now tunaweza move on to the next tune. Yes, amazing.
Asante.
Ukiwapatia nafasi wanaweza tuma leo.
Mnatuma kiasi.
Yeah, so song is ready. Audio is dope. Vicky ataenda kufanya editing, mixing, mastering. Jijo atatuambia plan ya video, when tunaweza kudo video. Iko out soon as possible. ASAP, ASAP, ASAP. Yeah, asante man.
Yesu, Yesu ni rafiki, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake
Doctor, nakwambia mtu yangu. Na hiyo sasa moto, kuna wakati fulani ilikuwa huwezi kuiotea moto kwa sababu hali ni ngumu.
Sasa muziki huwezi kuotea moto.
Kuna wakati kwa maisha muziki yenyewe ndio ilikuwa moto ya kuotea mbali.
Hebu nikuulize Guardian, what is that one situation kimuziki yenye ushaijipata hadi ukasema you know what, nimekubali.
Yeah. Yeah.
Nimekubali, nime give up?
I think ile time yenye nishaitaka ku give up ni time fulani nilishindwa Groove.
Ushinda groove.
Eh?
Nilikuwa nimenominatiwa Groove Artist of the Year.
Eh.
Nikashindwa.
We.
Uh-huh.
Nililia.
Then ulienda kule.
Mazee.
Man.
Nililia mazee, nililia.
Wow.
Mm.
Yaani nililia kutoka kitu saa 3 mpaka around 1.
Okay.
What?
Siku yani nalia tu, yani naambia Mungu yani ishia.
Mm. Mm.
Hello.
Ishia we, hakuna kitu hakuna kitu unaweza niambia.
You sure manze? The disappointment yani.
Hakuna kitu unaweza nishow.
Mm.
Yeah.
Hakuna kitu unaweza niambia mimi.
Mm. Toara ama.
So one week later,
Mm. Mm.
sasa nadhani God sasa akaanza kunispikia sasa, ananishow.
Mm.
Yaani wewe hizi vitu kumbe unaziimbanga ndio win.
Mm.
Ana si uniimbiangi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
So God akaanza kunikumbusha. So hii kitu hata ni about, si about word yangu bana.
Mm. Hata sio, it's not about him. Mm.
It's not even about me.
Mm.
Yeah.
Ni about kile utaget.
Mm.
That's right.
So nikaanza kujirudililia sasa mazee.
Mm.
So nikaenda mahali kupray bana, nikakaa siku 3 yani nikaambia God yani forgive. Forgive tu.
Yeah.
Mm.
So the next day mimi huyo studio.
Mm.
Ingia studio kakusample ile track nilikuwa nayo, sasa hiyo track nina Nadeka mzee.
Yeah, manze.
Ai!
Yeah, man.
Sijai record wimbo kama nimefurahi.
Mm.
Yaani kwa nairekodi hivi nadeka tunapiga chorus verse 1 tunasikia ndo hii.
Inaenda kwenda hadi kitu ina move yani kitu inatembea.
Inakaa yenyewe.
Inapanda.
Mm.
Tukapiga kamaliza song tukasema tunataka kutafuta kale ka kitu kanaweza anza ka chorus.
Mm.
Nika tu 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 tu.
Du.
Ai!
Hiyo hiyo.
Mpaka wale wasako studio wanakaa hivi wanasikiza wanasema, mzee, this is the tune.
Eh. It is
This is it.
Ah, this is the tune.
Yeah.
this one.
Na uliona vile ilikubalika bana.
Mimi nakwambia tuliweka nadeka hivi.
Wa?
Yes.
Kabisa. Yaani kama imeenda kwenda.
Ilikuwa imeenda ikaenda.
Na deka ilienda.
Mm.
Yeah.
Ilienda.
Mm.
Yaani hiyo ni song mimi husema God alinipatia ya kujibu maombi yangu.
Mm. Mm.
Kitu tu ya muhimu ni kwamba leo tunaweza toa testimony ya ile kitu God amedo kwa life zetu.
Mm.
Mi mali nilitoka nikienda kurecord nadeka ilikuwa place mbaya.
Mm.
Na sasa hii God amenisaidia.
Mm. Mm.
Sasa mimi nimekaa hapa na wewe na msanii mwenye pia mimi
Mm. Mm.
Yes.
najaribu jaribu hapa na pale tuone.
Mm. Inakuwaje?
Na God ame give favor poa sana kwa wasee, watu wamemkubali mzuri.
Mm.
Na wengine pia wenye I'm sure God atafungua njia through life yangu.
Mm.
Parting shots, Jim Anagwan, Music Doctor, Seven Heaven Music. Endelea ku stay tuned. Because yani my projects tunaenda ku drop hapa ni amazing. This is something we've never done. Taking you through the process of building songs and planning for the videos and all those sorts of things. We've not done this. So for us to be able to do this, unajua ni projects biggie biggie. Subscribe to my YouTube channel, Guardian Angel Global. Subscribe to DJ K's channel, DJ K's Kenya. Subscribe to Miracle's channel, Miracle Piero YouTube channel. Subscribe, maze. Stay tuned. Amazing projects coming your way. Guardian Angel, Music Doctor. Say that. Bless. Cheers.
Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda. Kwako.